No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Yenye my colleague amekuwa akifanya. Do you know how this lady was crying day and night? Akisema anataka tu place ya kula, kitu ya kukula. Alafu anakuja kusema ati kitanda ilikuwa inamfinya. Ilikuwa inamfinya saa ngapi? Msichana, kwa nini huwezi kuwa na heshima na kitu kidogo yenye ulikuwa unapewa na Suzy?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes, come in.
Odi hapa.
Yeah, karibu. Haya, Baba Mwangi. Karibu.
Habari yako?
Salama sana.
Muko tu.
Tuko salama? Labda wewe.
Habari ya siku mingi.
Tuko sawa kabisa. Haya, karibu.
Na mimi nimekufika.
Haya, ingia, umekaribishwa.
Habari yako? Jambo?
Masi, mambo?
Nzuri. Yes. Poa.
Salama.
Kabisa, karibuni.
Habari yako?
Salama sana.
Ndio kufika.
Karibuni.
Yes. Mwangi.
Karibu karibu. Na ulikuja kwa kaa nje?
Nilikuwa nimemleta.
Okay.
Na nikaona hakuna haja ya kushinda nikiingia, ni venye tu nimeona ni nini. Unajua si vizuri kuchanganyika na wanawake wakati wanaongea ongea.
Ni kweli, ni kweli. Okay.
Yes.
Na mimi nilikuwa njiani tu nikija. Nimefika lakini vumbi imekuwa mingi huko.
Najua. Pole kwa safari.
Lakini nimefika. Naona uko salama. Naona unaendelea tu mzuri. Siku mingi sana hatujaonana.
Naendelea salama. Kabisa umekawia sana. Tangu mkujie manguo mkasema tu ni hivyo.
Lakini tutakuja tu. Mambo ya Mungu nayo yanakuwa ni mengi.
Na ni ukweli naona umerudi.
Yeah. Na niulize Mama Mwangi, unafanya nini hapa? Si ulisema huku niambia unakuja pande, ulikuja kufanya nini?
Si unajua ile mambo ilikuwa inaendelea.
Sasa mambo inaendelea, mimi nilisema kuna kukuja pande hii, tena umekuja pande hii.
Lazima ningekuja niambie mama Mercy.
Ama sasa wewe unakuja kusema nini hiyo?
Si unajua tu.
Mimi nilikuambia mambo yote tutapanga, sijui ulikuja kufanya nini pande hii.
Lazima ningekuja na tukakuja na msichana ili mama Mercy ajue kila kitu.
Pana, sasa unajua mimi najua mahali pote unaenda wewe ni kuharibu tu amani, kuharibu tu amani. Labda ameharibia amani hapa.
Tumeongea tu, ameniambia vyenye kuko.
Kuharibu amani gani?
Mimi ninajua huyu ni mtu ya kelele kelele,
Sasa alikuwa ameniambia hivi, tena nikasikia hivi, saa hata nikashindwa.
kelele mingi. Najua labda ameharibu, unakuja tu kuharibia watu wangu wa amani tu.
Si unajua baba Mwangi venye umenifanyia.
Kwa nini? Nimefanya nini mimi?
Si unajua na hata jana venye wakati hawa walienda venye uliniumiza baba Mwangi.
Hapana. Unajua kwa sababu hausikiangi.
Hiyo ndio solution ya kukata ya ku
Ni kwa sababu hausikiangi. Naweza kutosikia kwako ndio maana hata naweza nikakugonga tena saa hii.
Hapana, hatujafika hapo.
Naweza nikakugonga mbaya sana mimi.
Ai, Baba Mwangi unajua
Kwa sababu wewe umenikasirisha sana. Ni ukiambiwa kitu hausikii.
na nini na nini
Unataka kuwa mwanaume kwa nyumba.
na nini naweza nakuumiza na nini na venye umenichapa una hata saa hii venye natoka damu, angalia, ona venye kitambaa yangu yote imejaa damu.
Hapana, na bado. Na bado. Sasa ni mambo yako ya kelele, na nilikwambia mambo ya fujo hakuna haja ya fujo. Wewe kukosesha watu amani kila mahali ukienda hakuna mahali, ni
Fujo gani hiyo?
Baba Mwangi.
kuvuruga tu, kuvuruga, kuvuruga, kuvuruga.
Baba Mwangi, unajua Baba Mwangi,
What is wrong with you?
Pole pole tu.
Ai,
according to the sheria ni vibaya kupiga mwanamke.
Samaritan, sijui hata nani amekualika hapa. Nani amekualika hapa? Nani amekualika hapa? Ulikuja kufanya nini?
So umeniambia mimi niingie huko.
Nilikuwa nimesema si ndio?
Me I saw this woman.
Kumbe wewe ni kuharibu kuharibu tu. Unajua hata unaweza toka nje.
Hapana baba Mwangi, hatujafika hapo.
Sijui unaingia ingia kuanza kuongea kuongea unaongea nini? Ujui uchungu yenye nilikuwa nayo ama yenye niko nayo mimi. Tena unakuja tu kuongea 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 kuongea. Huyu naye ni mtu wa kukosea watu amani. Hakuna mahali ataenda na kukosea kuwe kuna amani.
Ni kusema tu
Unajua umetupata
Sasa
nilikuwa nikaja.
tumetulia, umekuja na vurugu.
ni vurugu kwa sababu
Hakuna ni kuongea
Kwani nimefanya vibaya kukuja?
no, kukuja mlikuja kufanya nini?
tunaongea.
Mimi nilisema mkuje hapa.
Lazima mama Mwangi angejua, lazima mama Mercy angejua kila
Nani aliwaalika hapa? Na nani alisema kwa njia gani?
Naye amesema alikuwa juu.
Si unajua venye mambo iko.
Mambo si tulisema
Si eti sikuwa najua Mama Mwangi.
Na ndio maana tumekuja na huyu.
Yes, angekuja kuambia yake kwanza.
Okay, yake angesema, lakini sasa si nilikuwa nishajua kila kitu, lakini umefanya poa, hata ni vizuri mmekuja wote tuone venye itakuwa.
Mbona na play victim?
Lakini baba Mwangi, unajua unanikoseaga kusema ukweli.
mimi hakuna mahali ninakukosea. Wewe ndio usikiangi. Eh? Ukiambiwa jambo hautaki kusikia.
Unajua Baba Mwangi, sina ubaya na wewe, but
Hebu angalia venye ulinigonga jana, natoka damu na bado hutaki kusikia. Na mimi sina ubaya. Furugu tu.
Ate? Samata unasema nini?
Furugu.
nasema it's unajua hii ni kesi ambayo tulikuwa tunafaa kuwa tuna
Hii ni kesi hata ilikuwa imeisha. Mimi sijui mlikuja kufanya nini. Susan, mlikuja kufanya nini?
Yes.
Na nilisema mambo iliisha, tukamaliza mambo, nikasema mpaka tuongoje.
Mama ni sawa iliisha, lakini Mama Mwangi
Sasa kukuja tena kuleta mambo kupeleka. Eh?
alisema okay, kama mambo imeisha ni vyema Mama Mercy akae akijua ya kwamba si yako na msichana. Juu mlikujia manguo kwa hii nyumba, si ni kweli? Na
Nao nilikuwa
Sasa
sasa msichana juu hayuko na Mwangi akasema Susan nipeleke at least niambie Mama Mercy ako under good hand.
najua. Mama Mwangi, kwanza huyu Susan ni nani kwako?
mambo nayo ilikuwa na mpangilio. Ilikuwa na mpangilio.
Sasa ni beste yetu sisi wote. Hata ni beste ya Mercy bado. Na ndio maana ulisikia wakati nilimshika na ile mambo yote, alienda kuhostiwa na nani?
Ulishikwa ama ulishikwa wewe?
Mama Mercy, si nimekwambia kila kitu. Si hata Mercy alikwambia ni mimi nimekuhost. Sasa umeanza kutugeuka kama tu Mercy. Ai,
Aya, ni sawa, ni best yenu. Huyu naye mlikuwa mmekuja naye ukamwacha kwa barabara, ni nani kwako?
Mimi sikuwa kwa barabara, madam.
Nani?
Huyu mwanaume huyu.
Hata baba Mwangi ananijua.
Mimi hatukuwa na yeye.
Na si anasema mlikuja akasema umemwambia baki nje.
Mi tulikuja na huyu.
Baba Mwangi umempata wapi?
Huyu nimempata hapa nje. Na si eti simjui, ninamjua nikamwambia mbona unakaa nje?
Akifanya nini nje na alikuja aje? Ni wewe mlikuwa mmekuja naye ukamwambia baki nje.
Mbona unakaa nje? Na mara ya kwanza waliniambia wanafanya kazi pamoja.
tunafanya kazi pamoja na yeye.
Wanafanya kazi pamoja. Na ni kweli hata jana
So nani alimwambia mkuje naye?
Okay, mimi unajua si hii ni place mpya, sitaki kuja Kajiado. So vile Mama Mwangi alisema nimlete huku, lazima ningejulisha Samaritan. Na juu Mama Mwangi from day one hatakangi kuongea na Samaritan.
Kwa nini?
Ni cases tu zake tu.
Za Mama Mwangi ama za Samaritan?
At first vile nilianza kuhost Mercy, Mama Mwangi alijazia ati Samaritan wako uhusiano na Mercy. Ilikuwa uongo.
Kwa hivyo akili zake zimeishi tu kuwa mbovu.
Asi ati ni vile tu mother, vile tu mtu anaweza judge mtu tu.
ile
So mi nikaona acha niambie Samaritan atufuate nyuma, nikampea pin afollow vile tunakuja na gari yake. Nikamwambia ukifika kwa gate usiingie. In case of anything nikupigia tu simu.
Sa in case of anything like so akupigie apige simu akuje afanye.
na hiyo
Asi ati unajua Mama Mercy, si umesikia msichana wako mlikuwa mnaongea naye kwa simu anasema nini?
okay.
Nimemweka na nimemhost vizuri. Sasa ameanza kusema nini? Nani atajua kama mtatugeuka baadaye?
Mimi si ni vile tu sikutaka kukuambia nisikupatie stress. Ako na lifestyle gani hiyo?
Ni sawa ni yangu, wewe uko na lifestyle gani?
So okay, mambo ya lifestyle ni gani? Shida ni gani? Kwani shida ni gani?
Yeye anakujaje? Nimekuja
Kwani kwenu ni kunafaa kuja na simu?
anafaa kuniambia anakuja.
Masi, you are so proud. Kwa nini uko proud hivyo?
Na usikae kama utaingilia Masi.
Samaritan, si ati ni kuwa proud, lakini
Sio kuwa proud.
Na ni nini anaongea hivyo basi?
hebu
Hata yeye
Si ni
si ati ni kuwa proud.
juu ulikuwa umeambiwa ufuatana nyuma, sijui ulikuwa unakuja hata yeye kufuatana
kwetu, si ni kwetu.
Kuna mambo ingine
nyuma ufanye nini?
Sasa baba Mwangi unaongea mambo mingi. Kwanza unakuja kuhagiana na huyu mother-in-law. Hiyo ni tabia gani kusema ukweli baba Mwangi? Si unaonekana hata hauna tabia mzuri.
sasa mimi nimekuja nyumbani.
Unahagiana na mother-in-law kwa nini?
Sasa kelele kelele kelele, unataka kuniletea kelele.
Ni kukuuliza na kuuliza, kwa nini unahagiana na mother-in-law?
Wewe mwanamke aina gani? Wewe ni mwanamke aina gani? Kelele kelele tu.
Lakini hata kama unasema na kutusi, we ni mwanaume yule malaya dunia mzima.
Niko nyumbani, nimefika nyumbani, nimekaribishwa. Na sasa kwani watu wasalimiana namna gani?
Mama Mwangi hata hufai kuongea sana
Sasa mbona unaanza kumfikiria mbaya?
Yaani
juu uko na hiyo sana ya kuitana malaya, na wewe sijui unajihesabu wapi wewe.
Eh?
Kwa hiyo malaya sijui unajihesabu wapi.
wewe unahagiana na huyu kama nani?
No, mimi nimefika nyumbani na nimesalimiana,
Sasa mko wapi?
Na ukamuhagi.
nimekaribishwa mzuri.
Ukaona umefanya vizuri, si ndio?
Sasa nimefanya makosa gani?
Kwani kuhagiana kuna shida gani?
Wewe fakira zako zinaanza sasa kuwa tena mbovu.
Mbona uko na akili kidogo namna hii?
Baba Mwangi, hata sikuwa nadhani hii mambo inaweza fika hapa.
Kila wakati, kila wakati. Sasa wewe
Na wacha nikwambie Mama Mwangi.
Juu unaona ile time tulikuwa tunaongea.
hutaki kusikia, huwezi tulia, kelele kelele.
Hebu sikiza Mwangi, Baba Mwangi, si tulikuwa tunaongea naye vizuri.
Unajua ni venye umenikasirisha.
Na kukasirika wewe ni venye umefanya vizuri, si ndio?
Nimekasirika kabisa, nimefika mwisho Mama Mwangi. Umenifikisha mwisho. Na ukinifikisha kwa ukuta sasa naanza kukugeuka.
Si ukitaka kuniua uniue.
Ni venye siwezi chukua sheria mikononi mwangu.
Si uniue ukitaka kuniua.
Kama ningekuwa nachukua sheria mikononi ningekuua wewe.
Si uniue.
Siwezi chukua sheria mikononi. Hiyo siwezi fanya.
Utaniua na unisike ama unikule.
Najua sheria.
Sasa ukiwa bibi si unafaa unyenyekee Mama Mwangi.
Najua sheria.
Hmm? Baba Mwangi, wacha nikwambie.
Si unafaa unyenyekee?
Tuliongea tukafika mahali. Na nikakwambia Baba Mwangi, wacha tuongee hii mambo polepole, polepole, tusikizane, lakini hutaki.
Pole pole ungesikia venye mimi ninasema.
Ni nini hii baya nimekufanyia huwezi nisamehe?
Hutaki kusikia venye ninasema.
Hebu nikuulize.
Nilisema ukuje hapa.
Hebu nikuulize, ni nini hii?
Nilisema ukuje ama usikuje?
Nikuwa nimeua huwezi nisamehe?
Oh, hebu nijibu. Nilisema ukuje hapa ama usikuje?
Ndio Baba Mwangi nakuuliza, huwezi nisamehe?
Nilisema ukuje? Hapana. Haijafika hapa sasa. Imepita hiyo. Na nilisema ukuje ama usikuje hapa kwanza?
Kiwe Baba Mwangi, venye tumeteseka na wewe hii maisha yote, venye tumekaa nawe tumeteseka hii maisha yote na wewe, unataka kuonyesha mimi sasa sio mtu, si ndio?
Eh? Venye nimesema wewe nikipanga mipango hutaki kusikia. Nikisema wewe ndio unataka useme. Mimi ndio mwenye boma ama ni wewe? Sasa unataka tupiganie hata kwa wenyewe. Eh?
Mahali tumefikishana na wewe, unaona mimi si bibi yako, si ndio?
Unataka huwezi sikia, kunyenyekea ni shida. Mwanamke aina gani wewe? Eh? Wewe ni mwanamke aina gani?
Baba Mwangi tena,
Sasa unalia?
Baba Mwangi akikusema kwa hiyo umeni
Analia na yeye
Ana mimi siniambia kuniambia ati nini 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 nini.
Alia tu kabisa hata amwage makamasi.
Mimi ni mtu ambaye anatafuta amani yake. Eh? Na ninataka amani. Mahali nitapata heshima.
Sasa ulijiharibia, ulijiharibia alafu unakuja kulialia hapa.
Ki Baba Mwangi, ni nini hii hatungeongea kabisa?
Haiwezi kuwa ati wewe ndio unasema, sijui ulitoa hii tabia wapi. Ndio unakuwa da kuwa kichwa.
Tabia gani Baba Mwangi?
You cannot.
Yaani hatuwezi ongea hii kitu mambo iishe.
Ongea nani alisema ukuje hapa? Ili haikuwa tuongelelea hapa.
Ulikuja kuleta vurugu tena.
Haikuwa tuongelelea hapa. Yes, kwa sababu nikikuona nasikia mbaya sana.
Kwa nini uko na vurugu hivi?
Nasikia tu ninachemka tu. Kwa sababu hausikii.
Haki Baba Mwangi.
Mwanamke ambaye hausikii.
So, yaani kwa nini wako hivyo?
Kama hausikii utafanyiwa namna gani? Hmm?
Na hii mambo tungeongea iishe.
Wewe ukaenda kuita huyu, huyu hawezi kataa juu ako kazi. Ako kazi. Na hiyo ndio kazi yake, ama sio kazi yako? Ukiitwa unaenda.
Yaani unaweza nifikisha hapa juu ya Masi.
Lakini pia hamkuniambia. Mimi nilisema mzuri sana.
Ulifanya
Naweza fika hapa juu ya Masi
Nilisema mzuri sana.
juu ya Masi na wewe usemi vyenye ulikuwa umefanya.
Kwa Mama Masi hakuna mtu ambaye anaenda.
mpaka ukaniumiza. Ona venye natoka damu na bado unaendelea kunivuruga.
Kwa sababu kutosikia tu. Huh? Nikisema kitu hausikii.
Kitu gani?
Nikisema hausikii.
Ni kitu gani hii Baba Mwangi sisiki?
Huh?
Ni kitu gani?
Sasa ushinde ukiuliza ni kitu gani, ni kitu gani, ni kitu gani, wewe unasema sijui nini na wewe hebu imagine mtu analala na mtoto yake. Hiyo ni nini? Mimi nitasikia namna gani?
Hiyo hata ndio nimeona aibu.
Eh?
Hiyo ndio nimeona aibu.
Unalala na mtoto yako ya kijana.
Si wewe umefanya vizuri kulala na huyu?
Huyu si mtoto yangu.
Ati ili masi mtoto wake.
Na tena
Na nimekwambia
Si unaona venye umempatia nguvu mpaka anaongea venye anataka.
ako na heshima zake. Ako na heshima zake. Sio kuongea venye anataka, anaongea kwa heshima.
Heshima gani?
Lakini wewe unaongea na wewe huwezi sikia venye ninasema.
Kulala na wewe ni heshima?
Nikipanga hivi umepangua. Eh? Napata umepangua kila kitu. Hakuna kitu ambayo inaenda venye inastahili. Ni kuharibu kila kitu, kuharibu kila kitu.
Su, nataka uniambie tutafanya aje sasa?
sio ana uamuzi wowote.
Unasikia? Ana sasa mambo yeye ndio huyo na mtoto yake.
So nikuulize Baba Mwangi, Baba Mwangi,
Na mtoto yake sijui alifanya nini. Wewe wacha kuongea hapa. Nimekukaribisha kwa uzuri ni kwa sababu hapa nimepewa heshima. Na sitaki mambo na wewe kuongea. Wewe ukae ni kama umenyamaza ama utoke nje. Si ulikuwa mwachwa nje huko?
nikuuliza tu, nilikuwa nataka kuuliza swali Baba Mwangi.
Unataka kuuliza nini? Sitaki uulize swali lolote. Kwa sababu nataka sitaki swali hapa.
Nataka kuuliza tu. Okay, so what
Swali sitaki.
Tulia tu Samaritan.
Swali sitaki kwa sababu sitaki maswali.
Kama hataki maswali wewe nyamaza tu.
Kwa sababu hiyo maswali yako tena italeta mambo mengine mingi sana. Sitaki na nataka hii kitu inyamaze na inyamaze.
Ba Mwangi ni hivyo. Pole pole tu. Hatuna hiyo vurugu kubwa.
So Baba Mwangi unakasirika juu Mama Mwangi amekuja huku ama issue ni gani? Makosa yake ni gani?
Mimi nilisema jana na nikaongea mzuri sana. Na nikamkataza nikamwambia huku hakuna mtu anakuja mpaka tupange mipango iliyo bora. Sio kuja kuharibu amani ya Mama Masi, amani ya hii boma.
na wewe mlikuwa mmeagana that pia unafaa kukuja hapa.
Mlikuwa unaongea naye?
Nikuuliza tu mimi juu siwezi nyamazia mambo ya ukweli.
Samaritan.
Mlikuwa mmeongea na mzee anakuja?
Si unaona kuna mambo anajifisha juu hakuna mahali tulikuwa tumeongea naye anakuja.
Amekujia kufanya nini? Si unaona hizo tabia zake mbovu ndizo zinamfanya mpaka zidi akinifuata.
Sio tabia mbovu, nilijua na niliambiwa that umerudi nyuma yangu na umekuja hapa.
Wewe Mama Masi, are you aware that msichana wako tu amekuwa akiaccommodateiwa na Suzy?
Na Masi ndio aliniambia.
Masi na Masi mwenyewe aliniambia.
Amekwambia. We tried our level best to help your daughter. Sababu kuna shida, alifukuzwa na Mwangi ambaye ni mtoto wao. Na tumekuwa tukifanya hii kitu yote kumsaidia because she's your daughter. So venye tulisikia that anakuja huku, nikamwambia Suzy because yeye anasema anataka kuja huku, mimi sitashinda nikifuatana naye juu mimi na mama Mwangi tupatanangi. Unaona? So nikamwambia akuje ndio tuongee, tuelewane, tujue venye tunaweza solve.
Na ulijuaje Masi anakuja huku na Susan hapo anajua?
Mi sikujua Masi anakuja, mi niliambiwa huyu ni anakuja huku. Mi hata nikikuja, mi sikuwa najua hata baba Mwangi ndio amenipata hapa nje.
Mwangi.
Akaniambia niingie. Sasa nikiingia hapa tena mi nakatazwa kuongea. Kwani tulifanya kitu mbaya kusaidia mtoto wako?
Hamkufanya makosa lakini
Mbona mnashinda mkisema mmenisaidia saidia? Mkono ni kitu ya maana. Mnajua ni shida gani nilikuwa natumia kwa kasichana?
Wewe ulikuwa ulale wapi? Ulikuwa ulale wapi?
Masi.
Where did you ever tell us that your mama, hata kama uko na mama yako, si tulikuwa tunajua?
Kuna Samaritan venye
Masi hakuwa
Mi sikutaka
unaongea,
ametoka kwa kichaka.
kumstress.
Hukutaka kustress nani?
Kama uko kumstress, mbona ukajifinyilia basi kwa nyuma kako kadogo?
Hakuwa ametoka kwa kichaka, alikuwa na kwao.
Na kwa nini hakuja kwao wakati alifukuzwa kwa na nini na Mwangi?
Kujifinyilia.
Kwa nini hakuja huko kwao? Do you know how much you've spent on this lady?
Kwanza
Pesa
mmespend nini na
Place
gani hiyo
yeye?
ya kulala nini nini hiyo kitu yote.
mmespendiwa tulipe?
Wewe
Unajua amekuja kuambia mamake nini?
ameambia mama yake nini?
Guy.
Baba Mwangi, wacha nikwambie kitu moja. We have helped this lady. Wewe hata huku unataka mambo mingi. At that time you are not even there. Lakini saa hizi tukikuja hapa,
Hizo pesa mnasema mmespend kitu gani hiyo? Mseme tutalipa.
so huwezi ona kitu. Wewe ulikuwa unalala wapi, Masi? Ulikuwa unalala wapi? Tuongee ukweli.
Kwa hiyo kitanda ndogo ya kufinyana ni place ya kulala.
Wewe ulikuwa na hiyo kitanda ndogo ya kulala wewe?
Si ati nilikuwa nimejishindwa.
Kwani unaongea vibaya seriously? We thought binadamu anaweza kuwa na asanti.
Si ati nimejishindwa pia.
one thing, kuna jambo mtu hufanya akifikiria ni mbaya inakuwa ni jambo mzuri. Na kuna jambo mtu hufanya ikiwa nzuri lakini ni mbaya.
Ni kwamba.
So ni nini sisi
So
Ndio shida akitangaza
tulifanya?
okay, hapa tunaweza angalia tuone.
wamesaidia.
Unajua saa zingine ni mzuri kuangalia ulifanya jambo mzuri, lakini wakati mwingine ikaenda ikawa ukaifanya vibaya.
So tulikosea kuhost Masi.
Kumhost haukukosea kwa sababu mtu mhost kama ako na shida dakika hiyo hiyo. Ulimuuliza kwao akakosa kukuambia.
Yeye alisema hana mtu anaweza msaidia. That is why, na ni mimi I'm the one who proposed.
Mimi hata sikuwa nimekuuliza. Nimeuliza Susan.
Sasa unasikia?
Hiyo pesa anasema tumetumia tunaweza rudisha. Tunaweza
Hiyo kuongea sana ndio inaharibu maneno.
Si mambo na kurudisha. Wacha nikwambie Samaritan. Sasa mahali imefika, wacha tu mtu akufe na shida zake.
Asante ya punda ni mateke.
'Cause the way this girl is talking, nimempeleka akatengenezwa kucha, akatengenezwa nywele. Anasema ati nguo zangu zilikuwa zinamfinya. Kama angekuwa na uwezo, mbona
Yeye alikuwa na gani? Ulikuwa na gani zenye zilikuwa
zenyewe
ungerudi?
zinakufinya?
ndogo.
Kama ulikuwa, mbona ukurudi kwa mama yako na ulikuwa unapigia mama yako unamwambia umekaa vizuri?
Sasa
Ni vile sikuwa nataka kumstress, malunaliwa na makunguni daily hivi tu kujikuna.
Kwa nini huwezi ati kujikuna? Ulikuwa na wapi penye huko unajikuna? Kwa nini ukurudi kwa huyo Mwangi?
Sisi nilikuwa nimeshindwa kujieka. Kierere yake iliniruhusu.
Umekula wapi na ni kunguni gani?
We?
Amesema mosquito. Ni wapi umeumwa na mosquito?
Sioni tumetoa kelele huko tena tulete kelele hapa.
Mi hata sikuwa, I was not to join this.
Tukoseshe amani hapa.
Wewe ndio umeniambia tuingie hapa Baba
Hawa
na
Mwangi.
mimi sitaki watu wangu tena wakose amani.
umeambiwa uingie tu na hujaambiwa kuja uingie uongee sana.
Mimi nachomeka kusikia that your daughter is not even appreciating. Do I know you, mom? Mimi sijai kuona.
Unijui na hata mimi
Mimi hata nimeshtuka kukua mi kusikia ati yako na mama. Mimi I thought hata nakuta watu wengine wao.
hapana.
Kuingia hapa, mi hata kuangalia naona wewe kweli ni mama yake. Juu hata you look alike. But why is your daughter not appreciating a small effort yenye my colleague amekuwa akifanya? Do you know how this lady was crying day and night? Akisema anataka tu place ya kula, kitu ya kukula. Alafu anakuja kusema ati kitanda ilikuwa inamfinya, ilikuwa inamfinya saa ngapi? Msichana, kwa nini huwezi kuwa na heshima na kitu kidogo yenye ulikuwa unapewa na Suzy? Suzy amejinyima, ako na mtoto, ako na
Hatujasema ukuje umkeleleshe kwao.
Wewe unamtetea kwa nini?
ai, mi huwezi.
Unajua ni wanaume wangapi
Au kuji kumkelelesha hapa
That is
wamekuja kwa hiyo nyumba?
kwao.
disrespect of the highest level by the Miss Jiona mtu mmoja.
Unashindwa ukimtetea kwa nini?
She's my colleague. I know her.
Kwa hivyo umtetee.
Colleague hamkai wote, mnakaa wawili.
Wewe unanionanga huko?
Because you spend there unanionanga.
Kuonagi wenye naonaga ni wanaume wengine, si wewe.
Wanaume wa gani?
Wenye wanakujaga.
Hatujakuja hapa kesi mingi.
We?
Unajua mimi Samaritan mahali imefika.
Kesi mingi Suzy, hatujakuja kesi mingi ama kuleta
Kama hii ndio kusaidia mtu, hakuna kitu tunaongea hapa.
kukosesha amani hapa. Ni
Huyu msichana mbona anaongea hivyo?
kwa sababu
Mama Mwangi
Ni ukweli,
unajua
ulikuja tu solve maneno.
ni uongo ama ni
kila
Basi siongea tu ukweli.
ukweli?
So we are all here.
mtu ako na uchungu yake. Kila mtu ako na uchungu yake. Na hakuna haja ya kurusha maneno, kurusha maneno.
Hii ndio shida ya kusaidia mtu.
Ilikuwa ni amani na hata umefanya mzuri kwa sababu hii si ati ni jambo sikuwa nimepanga. Na ndio maana nikasema unaweza fanya jambo mbaya.
Hii ni baba Mwangi, tuongee tu kweli, hii ni amani gani?
No, no, nasema
Huyu msichana vile nilimleta, si mliona vile amechange?
Mbona unashinda ukijililisha?
kama ni kuchange, ndio nasema hakuna mtu
Amechange wapi? Si ni hivi nilikuwa.
Si hata mama Mwangi si aliona vile msichana amechange.
ambaye
Achana Mama Mwangi, huwezi
Unajililisha
Sauti ya punda ni
jua
nini?
matope.
kaa ni hivyo alikuwa ama ni Mama Mwangi kuongeza maneno.
Anajililisha na anajua malaya anapiga huko nje.
Basi na tuheshimiane. Mimi utaniita malaya nikiwa hapa.
Na nimesema hapa ni kwa kina Masi.
Usipigane na yeye. Suzi, hapana, usipigane.
Aje.
Usipigane na yeye, hapana.
Unajua tuko kwetu naweza kupiga.
Oh, ulikuwa una Suzi, usipigane na yeye.
Hapa atanitusi nikiona.
Masi na wewe, respect my colleague.
Ako kwetu naweza
Respect my colleague.
Hebu
Please,
mtandika huku.
tuachilie.
respect my colleague. Ni umalaya gani anapiganga?
Hawezi niita malaya. Kama yeye ndio malaya mbona ananiekelea?
Ni umalaya gani yenye anapiganga?
Hebu kaa chini.
ona
So nikae hapa akinitusi.
Kaa chini
Niko kwetu
Msichana wako ndiye malaya.
tulikuja
Mimi nimekuwa malaya saa ngapi? Wewe tuheshimiane.
na usimtukane akiwa kwao hata wewe.
hatujakuja.
So mimi nitusi niko
Niko kwetu
Kaa chini,
kwenu.
Wewe alikusaidia alafu unakuja kumwambia tunamuita malaya.
usimtukane ako kwao.
Usaidizi gani hiyo
Ona
Ni wanaume wa gani
anaongea?
Suzy, tulia, tulia, tulia,
uliona akileta?
Wewe ukai na yeye, unakaa na yeye.
usiwe na hasira, usiwe na hasira,
So ni wanaume wa gani wenye analetanga?
Naye ongea na
hebu usiwe na hasira,
Wenye wanakujaga.
heshima. Mimi hata nitusi nikiona.
usiwe na hasira.
Ile tabia unafanya
Hebu
Yes, anajua
usifikirie ni
tuketi chini,
analetanga wangapi?
kila mwanamke anafanyanga hivyo, unasikia?
tuketi tu chini, tuketi chini.
Huyu I respect watu wengine, anasaidiwa alafu anaanza kusema watu wengine wanafanyanga umalaya.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.